Oh, hey, hey. Karibu katika T4B. T4B ni channel ambayo inakupa maujanja ya namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii, namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuverify YouTube channel yako iwe imeverifyiwa. Kuna umuhimu wa kuverify YouTube channel yako ni kwamba inakuwa inatambulika. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuverify YouTube channel yako. Na kabla ya kuendelea, ningeomba usubscribe kwenye channel yetu. Naitwa Marcel na leo niko na wewe na nitakuongoza hatua kwa hatua ni jinsi gani ya kuverify YouTube channel yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa log in kwenye YouTube channel yako kama mimi unavyoniona, na kwa kifupi, kwa kidogo nitaenda kuonyesha ni YouTube ya ambayo imeverifyiwa, yani ukiwa kwamba kuhakikisha kama YouTube yako ameiverify inakuwaje. Mfano hii hapa, hii yetu ya T4B ni channel ambayo tumesha verify tayari na imethibitishwa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa ni kwamba, ngoja nikuonyeshe kidogo hii channel yetu. Oh, excuse. Okay. Kwa hiyo hapa nataka kuonyesha jinsi channel yetu ime kama imekubaliwa hapa, partner verified, yani hapa imekubaliwa imethibitishwa kwamba ni channel ambayo halali. Sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani na wewe unaweza ukathibitisha kwako kwamba ni channel, hii channel ni channel halali, channel ambayo inatumika halali. Kitu cha kwanza unatakiwa ulog in kwenye channel yako. Mfano tuna log in kwenye channel ambayo tunaenda kuiverify leo. Tunachukua hiyo channel ambayo tunakusudia kuiverify, then upande wa kushoto, upande wa kulia huko huko tuna click, tunashuka mpaka kwenye setting. Baada ya kushuka mpaka kwenye setting, tunaenda channel status. Hii channel status eneo hili una click. Oh, sorry, hii channel nayo wameshaithibitisha. Kwa hiyo utafuata hatua zile zile ambazo tumeenda mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaenda mfano hii hapa. Oh my god, hii nayo tayari nimesha nani. Subiri. Ah, hii hapa. My god, my god, my god. Come on man. Kwa bahati mbaya ni kwamba channel zote hapa nilizonazo nimeshazi. Okay, tunachukua mfano kama hii hapa. Hii ni channel ambayo natumia tu kufundisha, lakini sio channel, usitafute, sio channel ambayo haifanyi kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza una click verify. Kitu cha pili una select country ambayo wewe upo. Mfano mimi niko in America, na iachi hiyo America kama ilivyo. Sasa wananiambia kwamba ni njia gani ambayo wanatakiwa kutuma kodi. Mfano nikisema hii video call, naweza nikaklik hapa nikathibitisha hivi, nikatakiwa niweke namba zangu. Namba zangu hizi naweka na click hapo. Kwa hiyo hapa nitapokea video. Mfano wamenipigia hivi kama unavyoona hapo hivyo, wamenipigia simu, napokea. Halo, unasikia wananipa maelezo.
Code with anyone else, and no one from Google will ever ask for this code. Your code is 502.
2 9 5 2. Again, your code is 502 9 5 2. Goodbye.
Hivyo kama ulivyosikia nilivyoongea nao hapa kwenye social media, wamenipigia simu ku verify account yangu. Kwa hiyo nimeshaweka kodi yangu na nimeclick hatua ya mwisho, akaunti imereferiwa. Yaani hapo inakuwa imethibitishwa tayari. Kwa hiyo ni huduma ambayo iko bure kabisa, ni huduma nzuri, akaunti tayari imemaliza kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni njia wamepiga simu wana verify kupitia akaunti kwenye simu, unapigia simu njia automatic. Kwa hiyo ukirudi sasa kwenye hiyo channel tuangalie kama kweli imekubali. Yaani ndio tunataka turudi tuthibitishe kama kweli ile channel yetu ambayo tumeitafuta hii hapa. Tutaenda hapa, tunakuja hapa hatua ambazo tulienda kuverify, unaona kama kabisa hii imethibitishwa tayari. Kwa hiyo hapo utakuwa hakuna la ziada hapo, akaunti yako kabisa inakuwa ni halali, sio ya robot, sio labda wa taasisi ni ya robot. Hapo itakuwa ni akaunti yako halali ambayo umethibitisha. Karibu katika chaneli yetu ya T4B, Technology for Business. Ili kupata maujanja haya, ningeomba usubscribe kwenye channel yetu, ushare, comment, upload vyovyote unavyojua, ili tuone kweli una support kazi yetu na sisi tuta appreciate kwa kazi unayoifanya. Asante.